Jadi imepitia mabadiliko mbalimbali huku mitindo mipya ikibuniwa na wasusi tofauti tofauti ili kuwafurahisha wateja wao. Mbinu nyingine mpya ambayo imebuniwa ni ususi wa nywele kwa kutumia paja. Naam, paja. Basi mwanahabari wetu Margaret Wangui ametuandalia taarifa ifuatayo ya ususi na urembo wa nywele.
Sanaa ya tangu enzi za mababu zetu, lakini kila kuchao sanaa hii inaimarishwa na kufanywa bora zaidi kupitia mitindo mbalimbali inayozinduliwa kila kuchao na wasusi mbalimbali. Katika maeneo ya soko la Kenyatta tunakutana na kundi la kina dada hawa walioibua mtindo mpya katika sanaa hii ya ususi. Ni ususi wa nywele kutumia paja. Mtindo huu mpya wa paja umebuniwa kwa ususi wa nywele aina ya rasta ambao kina dada wengi wanaonekana kupendelea sana siku hizi. Kina dada hawa wamepata njia mpya ya kufanya kazi hii yao ambayo huwakimu kimaisha. Ni njia ya kipekee na inahitaji ustadi wa hali ya juu.
Mimi nilipata tu watu wakiendelea, then nikajifunza nikajua kumalizia na pacha.
Mbona paja na sio mkono kama wengi tunavyozoea?
Hutumia mapacha juu huenda haraka na ni rahisi.
Tungeomba sana customer wawe wanatuelewa, wasitudharau. Wasichana wakiinua mguu is because hiyo mguu ni faster kuliko kumalizia moja moja na mkono.
Na je, wateja wameipokea vipi mbinu hii mpya ya ususi?
Afadhali kuinuliwa na mguu kwa sababu ni haraka.
Kwa mujibu wa msusi, anapopandisha paja lake juu kusiga nywele za mteja wake, baadhi huzua hisia tofauti,
Saa zingine mtu anaweza ikataa, lakini venye tunamueleza ni haraka, then anakubali.
huku wengine wakikumbatia mbinu hii.
Mtu akininunulia panja sina shida.
Wakati walituletea mashini ya China kumalizia haikufaulu.
Pengine mtazamaji unaweza kuichukulia kazi hii kama kazi rahisi, lakini kazi hii kama kazi nyingine yoyote ile ina changamoto zake, hasa za kimwili, kwani wasusi hawa mara nyingi hushinda wamesimama kwa siku, kama anavyotueleza Mweni.
Unapomalizia vitu mingi unasikia pia mgongo inauma, hii mguu yenye unamalizia nayo pia iko na uchungu.
Kuzuia shida ya kuumwa na mgongo ama mguu, tukifika kwa nyumba tunaoga na maji moto.
Ni kazi wanaonekana kuipenda, kwani hata wakiifanya wao huwa wacheshi. Na basi mtazamaji, amini usiamini, kazi hii hukamilika baada ya masaa 2 tu, kando na vile wengi wamezoea kushinda kwenye saluni kupokea huduma hii.
Tumeweza kuwapatia wasichana wengi kazi. Kama hapa kwangu niko na wasichana 6 na wengine wageni ambao wanakuja kujifundisha kushuka nywele ama kumalizia nywele.
Wengi huamini kuwa kazi hii ya ususi ni kazi ya mikono tu, lakini vile wanadada hawa wametuonyesha, sanaa hii ya ususi imeenezwa hadi kwenye mapaja. Nikiripotia KTN leo, mimi ni Margaret Wangui.
Naam, ni taarifa yake hiyo Margaret Wangui. Mtazamaji, basi hakuna binadamu aliye kamili, na awali vile vile tulimwita alikuwa kiongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga kama Rais Odinga, tuliamaanisha kwamba ni Raila Odinga, kwa hivyo samahani. Haya, narudi kwa muda usio mrefu basi na taarifa za utesi ugani. Sende mbali.